Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba mniruhusu nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu tujalia leo kusikiliza yaliyosemwa hapa. Nataka nizishukuru taasisi hizi mbili kwa mawasilisho haya yanayoashiria utendaji kazi wa serikali, lakini utendaji kazi mzuri kwa taasisi hizo mbili. Na kwa hiyo shukrani mahsusi ziende kwa viongozi wa taasisi hizo, kamishna, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kusimamia na kupambana na rushwa, lakini pia mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali ambao wamepewa majukumu haya kisheria. Sote tunafahamu kwa ofisi mbili hizi zina umuhimu wa kipekee katika juhudi zetu za kuimarisha utawala bora na kuhakikisha udhibiti wa rasilimali, udhibiti na usimamizi wa rasilimali za serikali unafanywa vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa kuwa kazi hii imefanywa kwa weledi mkubwa kabisa na hivyo kuchangia kwa kiwango kikubwa katika utekelezaji wetu wa dira yetu, mipango yetu ya maendeleo, ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa yale yote tuliyoelekezwa. Taasisi mbili hizi zinatusaidia kusimamia matumizi ya rasilimali. Kwa ujumla niseme tumepokea taarifa hizi na tumeona mafanikio, lakini pia changamoto ziliopo, maeneo gani ya kurekebisha, maeneo gani tufanye vipi, tumeona. Sasa mimi niseme baadhi ya mambo katika taasisi hizi, na nianze na TAKUKURU kama walivyoanza kufanya presentation hapa. Kwa upande wa TAKUKURU, kama walivyosema, wamejielekeza kwenye mambo manne: elimu kwa umma, kufanya uchambuzi wa mifumo, lakini kufanya uchunguzi wa matumizi na usimamizi wa mali za serikali katika sekta kadhaa, na wamefanya pia uchunguzi katika mifumo ya ukusanyaji wa hizo fedha. Kazi yao inaendana kabisa na kazi iliyofanywa na CAG. Kwa hiyo taasisi mbili hizi zimetupa maono yao ya kazi waliofanya, na ukiangalia kwa mbali au kwa undani kama zinafanana, maoni yao yanafanana, ingawa mwingine amekwenda ndani zaidi CAG na wa TAKUKURU amekwenda kwa level yake. Sasa kwa upande wa TAKUKURU, kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa mlioifanya kwa elimu kwa umma, kushirikiana na Scouts, lakini pia nimepata nafasi ya kusoma ripoti yenu. Nimeona kwamba mna mpango sasa kushirikiana na Wizara ya Elimu katika kipindi hiki cha mageuzi ya mitaala, somo hili liingizwe kwa wanafunzi ili waweze kukua nalo. Na mimi naisupport hiyo, nendeni kwa nguvu na kwa pamoja tutaona jinsi mtakavyoweza kuingia huko. Lakini jitihada zingine za elimu kwa umma, kufanya kazi na Scout na makundi mengine, naomba ziendelee. Lakini la pili ni wapongeze kwa kazi kubwa mliyofanya ya uchunguzi, na kwamba sasa tunasikia majalada yanapelekwa mahakamani. Kutokana na ripoti yako mmefanyia kazi majalada 1188 ambayo mmeyafungua, lakini kati ya hayo 16 ni ya rushwa kubwa kama ulivyozitaja, na ni imani yangu kwamba tayari yapo mahakamani. Majalada 100 haya yanatokana na fedha za Uviko. Nako hakukuwa salama vizuri vizuri. Kwa majalada 100 yamefunguliwa na hatua zinaendelea, na kweli mliniomba ruhusa ya kuhoji na kuwasimamisha wakurugenzi, wakajibu, nami nimefanya hivyo. Kwa naomba muendelee na hatua hizo bila kusita wala bila kumspea mtu. Nendeni, fanyeni. Niwapongeze pia kwa hatua za kuokoa fedha kwa kuingilia mikataba na kuweza kuokoa fedha. Ni hatua nzuri, endeleeni. Niwapongeze kwamba sasa TAKUKURU Ukiangalia kazi mlioifanya ya uchunguzi, majalada yaliyokwenda mahakamani na matokeo ya mahakamani ni 60%. Ni hatua nzuri. Ilikuwa hatufiki hata hapo 60, hata 40 wasiwasi. Mmefika 60 na hakika mtakwenda vizuri huko mbele tunavyokwenda. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, hasa hii kazi ya kuingilia mikataba. Tumesikia CAG amesema mikataba ya ovyo kabisa, mengine haitazamwi na mwanasheria mkuu wa serikali, watu wanajiingilia tu, na huko ndiko kwenye upotevu wa pesa. Kwa hiyo niombe sana TAKUKURU, endeleeni na hiyo kazi. Lakini pia niwapongeze kwamba sasa mko kwenye taasisi kadhaa za kimataifa, lakini hatudaiwi ada. Huko nyuma nilikuwa napokea taarifa tunadaiwa kwenye hapa, tunadaiwa kwenye hapa, lakini leo taarifa inasema hatudaiwi ada kwenye taasisi zile za kimataifa na za kikanda. Jengine nalo wapongeza ni ujenzi wa maofisi yenu. Ilipigwa kelele muda mrefu, angalau umeanza, na hakika bajeti ya mwaka huu itakayoingia tutakwenda kuendelea kujenga ofisi nyingine, hasa katika ngazi za mawilaya. Sababu kukuta ofisi ya TAKUKURU ndani ya nyumba ya mtu binafsi ni shida kidogo. Hata uwekaji wa mifumo inakuwa shida, mnaweka kwa wasiwasi, mkihama shida. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa juhudi hizo na niombe sana muweke mkazo kwenye maeneo hayo. Nikiangalia kwenye mambo ambayo mmeyaona, na kama nilivyosema hayapishani sana na CAG. La kwanza kuhusu manunuzi ya serikali kupitia GPSA. CAG amesema na nyinyi mmesema kwamba kuna ucheleweshaji, lakini pia kuna taasisi za serikali zinapeleka fedha nyingi GPSA kusubiri vifaa viletwe. Vifaa haviletwi miaka miwili, mitatu, minne. Kwa hiyo niombe sana GPSA, sijui iko chini ya Wizara ya Fedha au yoyote ambaye ana GPSA, liangalieni hili taasisi, hivi bado madhumuni ya kuwepo kwake bado ipo? Tunabana mashirika yapitie huko GPSA, lakini dude lenyewe ili haliko effective. Kwa hiyo hebu tuangalie madhumuni ya kuwepo kwake bado yapo. So lazima kama ipo, tunaweza kuwa na mfumo mwingine, lakini sio huu. Hasa ukiangalia tunavyokwenda, maendeleo tunakwenda kwenye uwekezaji, kwenye manunuzi, spidi tunakwenda nayo kwenye miradi mikubwa, tukifata kasi ya hii GPSA hatuwezi kwenda pahali. Kwa hiyo angalieni kama bado lina umuhimu wa kuwepo au la, na kama liwepo kwa mfumo gani, sio huu. Lakini jingine lilionekana kule ni mifumo ya bandari na TRA kutosomana, ambao na CAG amesema pia bandari na TRA hawasomani, wakati bandari ndio pointi kubwa ambako TRA wanakusanya fedha. Sasa mifumo isiposomana, hii ni makusudi ili watu waweze kuchomoa pesa. Kuna tatizo gani la kufanya TRA na bandari mifumo isisomane? Hakuna. Kwa hiyo tuwatake TRA na bandari wakae kitako, wahakikishe mifumo inasomana. Nimeambiwa TRA sasa kuna Wakorea pale wapatao wengi tu wamekuja kwa sababu ya mifumo. Wasiondoke, waziri wa fedha, mpaka tuhakikishe mifumo hii inasomana. Upande wa bandari, tatizo la mifumo ni la siku nyingi, na nimelisemea siku nyingi, na nimewaambia bandari waangalie jinsi wanavyoweza kuikaribisha private sector, wafanye kazi nao hasa kwenye uimarishaji ya mifumo, lakini pia transfer ya technology. Badala ya serikali kutoa fedha chungu mzima kununua vifaa vya bandari, wakati private sector wanaweza wakafanya, wanaweza wakaimarisha mifumo. Hakuna private sector ataweka pesa yake pale akubali mifumo ibakie hivi. Ataimarisha isomeke vizuri na fedha ikusanywe. Lakini mnaingiza mnatoa, mnaingiza mnatoa. Na kuna reservation upande mwingine huko, nao wana wasiwasi na hilo. Tutakuja kulizungumza baadaye. Lakini ni muhimu kuimarisha bandari, mifumo, teknolojia ya bandari ni vikuzwe.
Private sector ingie pale, pafanywe kazi. Bandari ni lango kubwa. Bandari inaweza katuchangia hata nusu ya bajeti yetu, inaweza ikatoka pale bandari. Lakini watu tuna hivyo tu, na watetezi mpo wengi tu. Hapana, private sector asiende, sijui mifumo isifanyeje. Mimi nasema bandari private sector ikaribishwe, twende tukaimarishe kwa terms tutakazokubaliana kupitia mwanasheria mkuu atushauri bandari imarishwe. Lakini jengine ambalo mmelisema kuna hizi fedha za halmashauri, pori la halmashauri, mimi naita pori. Kuna upotevu mkubwa sana wa fedha huko. Kwanza mifumo, kuna taarifa hiyo posi inayokusanya huko kabla huyu Tausi kuwekwa huko. Watu kama ameondoka kazini kwa kustaafu, ameondoka kazini ametenguliwa, anaondoka na hicho kimashine cha posi. Kwa hiyo halmashauri inakusanya wanavyoona. Ukiwauliza wanasema posi ameondoka nayo fulani. Sasa huu mfumo ambao mtu anaweza kuondoka nao ukawa haki yake na ni yake, ebu jitazameni vizuri. Lakini ulaji wa pesa mbichi ni mkubwa sana kwenye halmashauri. Waziri, tulizungumza juzi nadhani au jana, nataka ule mradi ulionambia unakwenda huko, pamoja na hiyo Tausi, pamoja na mapungufu tulioambiwa hapa kwamba Tausi inayo mapungufu yakarekebishwe, na ulaji wa pesa mbichi halmashauri uondoke. Lakini matumizi ya EFD, halmashauri kule wanajihisi hawahusiki kabisa na kusimamia matumizi ya EFD katika maeneo yao. Wanaona ni jukumu la TRA moja kwa moja, si la kwao. Lakini kwa upande wa pili tumesikia hapa kwamba hata taasisi za serikali zinafanya manunuzi haziombi risiti. Sasa tukifikia hatua hiyo, si serikali, mtu binafsi tutamwambia nini? Au hizi taasisi zinazofanya hivyo wana ulimi kweli wa kumwambia mtu binafsi omba risiti unaponunua kitu? Haiwezekani. Kwa lazima tukasimamie, tubadilike katika hayo, tukabadilike sana, tukabadilike katika hayo. Lakini halmashauri nako kwenyewe huko, matumizi ya fedha za maendeleo, matumizi ya fedha za uviko, na kwenyewe kuna wanaume waliojaribu. Thank God TAKUKURU wamepita, watakwenda kutujibu huko, aidha wazilipe au wawajibike, hizo fedha zikalipwe. Kama umechukua leo utalipa kesho kutwa, msururu wa mambo ya sheria yakimalizika, lakini lazima walipe. Kwa hiyo kwa upande wa TAKUKURU mimi niwapongeze na ni recognize kazi yenu nzuri iliyofanyika. Ukiangalia ripoti ya mwaka juzi nilipopokea mara ya kwanza, mwaka jana na mwaka huu, mwaka huu kuna improvement kubwa sana. Ukiisoma ripoti unauona ule mtiririko na hoja zinazokuja kichwani zinajijibu jinsi unavyosoma ripoti. Kwa hiyo TAKUKURU hongereni sana. Lakini kwenye TAKUKURU huko huko kuna jambo la ambalo nimeliona. Kuna uhusiano wa karibu zaidi kati ya TAKUKURU na CAG. Kwa nadhani taasisi mbili hizo muangalie mfumo mtakaofanya reconciliation. Najua mnafanya. Mmoja akikwama anamwambia mwenziwe nisaidie hiki. Lakini mfanye mfumo mzuri zaidi utakaofanya reconciliation ya chunguzi zenu mnavyoendelea, lakini pia kwa gharama kidogo. Maana najua CAG akikujia TAKUKURU namwambia lipa kwanza alafu tuendelee. Sasa wakati mwingine anakuwa hana fedha, kazi lazima aifanye. Hebu angalieni jinsi mtakavyoweza kufanya. Na mkikwamana nyi wawili, basi mwoneni waziri wa fedha asaidie kuwakwamua ili hizo kazi zikafanyike. Sababu tunavochelewa kuzifanyia kazi hizi hoja, ndivyo tunavotoa mwanya kwa watu waendelee kuiba huko wanakochukua. Lakini tukizifanyia kazi kwa haraka, basi watakuwa kuna mshtuko fulani kwamba wakipita hawa mambo yatakuwa mabaya. Lakini nizungumze na utumishi.
Hawa watu walioko kwenye maeneo ambayo fedha zinakuwa squandered, fedha zinatumika ovyo, fedha usimamizi ni mdogo, tunawaangalia tu. Ripoti ya mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu, ukienda kwenye taasisi ni mtu yule yule yuko pale pale, pamoja na upotevu wote huu. Sasa hebu angalieni kama nani zenu za utumishi hamwezi kuwatoa, basi angalau wabadilisheni, wapelekeni kule ambako hakuna fedha nyingi, wakaonje joto ya jiwe huko kwengine wanakokwenda. Lakini hatuwezi kupokea ripoti tatu mtu yule yule yuko pale pale. Hebu iangalieni vizuri na hii nayo. Jengine ni changamoto, nimezisoma, nimeziona. Changamoto kubwa ni vitendea kazi, ambayo ni changamoto sugu, lakini tutajitahidi jinsi tunavyokwenda kuondoa changamoto ya vitendea kazi. Changamoto ya watumishi nimejitahidi kuifanyia kazi, na hatua kwa hatua tutakuwa tunakwenda kupunguza changamoto ya watumishi jinsi bajeti zitakavyokuwa zinaruhusu. Tutapunguza changamoto ya vitendea kazi. La mwisho kwa upande wa TAKUKURU ni tathmini ya hali ya rushwa. Amesema vizuri mkurugenzi mkuu wa PCCB kwamba tathmini ya rushwa kwenye nchi inaangalia mambo mengi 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 mengi, na ripoti ya mwisho ya Corruption Perception Index tulikuwa juu kidogo, lakini ripoti hii iliyotoka baadaye tumeshuka kidogo, na tumeshuka kwa kuangalia maeneo yafuatayo. Kwa mfano, tunapozungumza rushwa, eneo la biashara linachukua nafasi kubwa katika kufanyiwa tathmini. Wanaangalia kodi zetu zinatoka vipi. Tumesikia hapa kuna mifumo, vikokotoo viko tofauti, huyu anatozwa kodi hii, huyu anatozwa kodi hii, hazikalkuleti vizuri. Hiyo eneo moja. Lakini pia ulipaji wa kodi, ukwepaji wa kodi nayo ni kiashiria katika hiyo. Manunuzi ya serikali, kwa taarifa tulizozipata hapa, Jipsa wanachelewesha, wengine wanaongeza bei, wengine wanafanya, wengine tenda zinachezewa, wengine hivi, na yenyewe imeturudisha chini. Lakini leseni za biashara jinsi zinavyopatikana na leseni za kufanya uwekezaji hapa nchini nalo ni eneo jingine. Sasa kwenye eneo hilo, ripoti ya mwaka juzi tulikuwa na point 52, lakini ripoti ya mwaka jana tuna point 43. Tumeshuka. Na hii inatuambia tuongeze jitihada katika maeneo hayo. Tuendelee kujenga mazingira mazuri ya kufanya biashara Tanzania. Ile blueprint yetu tuendelee kuitekeleza pale ambapo hapajatekelezwa, ili tuende kuscore maksi kubwa zaidi. Kwa upande wa mahakama, jaji mkuu na wenyewe wana viashiria vyao wanavitizama, tumeshuka kwa pointi moja. Mwaka juzi tulikuwa kwenye 34 points, mwaka jana tuna 33 points. Kwa hiyo na kwenyewe ni kwa kutupia jicho, wapi sijui, wewe unajua zaidi na vile viashiria wanavyokutizameni. Kwenye uchaguzi na demokrasia tumeshuka, tulikuwa na pointi 51, sasa tuna pointi 49. Na maeneo mengine mengine hivyo hivyo tumeendelea kushuka. Kwa nadhani twende tukajitathmini, tuangalie vile viashiria vyote wanavyoviangalia, tujitathmini na tuone vipi tunaweza tukavifanyia kazi na tukapandisha maksi zetu. Lakini la mwisho kwa TAKUKURU, mkakati wa mapambano dhidi ya rushwa chini ya ofisi yangu, ofisi ya Rais, nadhani kuna haja ya kuupitia tena, tujifanyie tathmini, tumeweza wapi, bado wapi, na tunauhuisha vipi. Lakini lazima uhuishwe, lazima ujulikane kwa watu wote, serikali yote ijue, watu wote wajue, na tuupe nguvu ya kutangaza mkakati wetu dhidi ya mapambano na rushwa. Kwa hiyo TAKUKURU nawashukuru sana kwa ripoti hii na niwaombe kazi iendelee, na iendelee bila hofu. Nendeni kafanyeni kazi. Kwa upande wa CAG, Mengi ametuambia. La kwanza, mwenendo wa hati za ukaguzi, kwamba kwa mwaka huu waliokagua hati zinazoridhisha ni asilimia 96.64. Improvement imeonekana, kuna improvement. Na wale waliobakia zisizoridhisha, alikoshindwa kutoa maoni, wenye sekta wakakae watizame kwa nini, warekebishe na ili tuende vizuri. Lakini jengine kwa upande huu, utekelezaji wa mapendekezo ya miaka iliyopita, na hapa hatufanyi vizuri mara nyingi, sidhani kama kuna improvement kubwa, kwamba mapendekezo yaliyotolewa mwaka uliopita ni asilimia 39 tu ndiyo yametekelezwa, mengine yanaendelea. Kwa hiyo ukichanganya 39 na 32 kidogo tuko vizuri, asilimia kama 71 hivi, sio mbaya, mengine yanaendelea. Lakini 13 yametupwa kabisa na yaliyorudiwa ni asilimia 12. Ina maana 12 yalitoka huko nyuma hayakutekelezwa, yamerudiwa tena. Kwa hiyo ni waombe wenye sekta, mawaziri mko hapa, makatibu wakuu mko hapa, kakaeni muangalie mapendekezo muyatekeleze. Hayatekelezeki mwambieni hili halitekelezeki, ili na yeye aseme kwenye ripoti yake halitekelezeki, tujue hivyo, kuliko kukaa nalo kimya hatujui. Mkikaa kimya mnaonekana wazembe, hamfanyii kazi mapendekezo ya CAG. Lakini upande mwingine, usimamizi wa mapato ya serikali, kuna observation kwamba mwenendo wa mapato na usimamizi umeendelea kuimarika kwa mwaka wa fedha 21/22, lakini hilo lisitupe kichwa kikubwa, bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Laiti kama mifumo ingekuwa inakusanya vizuri, mifumo bandarini na TRA inasomana, tungefanya wonders hapa kwenye utekelezaji. Pamoja na kwamba tunasema tunakwenda mpaka asilimia 90 na katika makusanyo, tungepita kama mifumo yote inafanya vizuri. Lakini pamoja na hayo, kwa mwaka huu tumeona haja ya kuongeza lengo kwa TRA. Huku nyuma wanasema tumefanya, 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 tumewapa lengo kubwa kwa bajeti ijayo, na tunataka waendelee kukusanya. Na nina hakika kama tutaweka vizuri mifumo, tutaweka private sector kufanya nayo kazi bandarini, tutakusanya fedha za kutosha, fedha za kutosha sana. Kwa hiyo pamoja na haya lakini yasi tupe kichwa, kwa sababu tuna kasoro ya makusanyo ya asilimia 3.8. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Wale ambao hawakukata kodi ya zuio na wale waliokata lakini hawakupeleka hazina, hazina nataka msimamie wote walipe hizi fedha, zilipwe na kuwe na nidhamu ya kufanya kazi. Hata kama ni majeshi, naona JKT iko hapo, hata wao kama wanatakiwa kulipa kodi ya zuio walipe, walipe wote ambao walitakiwa kulipa walipe, na kuwe na nidhamu katika malipo haya. Sasa sisi serikali tusipolipa, private sector tunaiambia nini? Na serikali tunakuwa wakali sana na adhabu kubwa kwa wawekezaji private sector wasipolipa kodi hizi, lakini ndani ya serikali hakuna nidhamu. Naomba sana wasimamiwe, walipwe, walipe, na mashirika yote yanayotakiwa kulipa yalipe hizo kodi zinazotakiwa kulipwa serikalini. Mwenendo wa deni la serikali, tunakopa ndiyo, tunakopa kwa maendeleo, lakini tunakopa kwa akili. Kama mlivyoona, bado tuko chini ya viwango vya ukomo katika maeneo yote. Tunakwenda very cautiously, sababu tusipokopa kwa kuogopa kufika ceiling huko, hatutafanya maendeleo. Lakini lazima tukope mikopo yenye unafuu, tufanye maendeleo, lakini tukijua kwamba lazima tuwe chini ya ceiling zile tulizowekewa. Na tuko vizuri, Tuko vizuri, labda ile asilimia 15 kwa 13.5, lakini pia we are very mindful kwamba tunatakiwa tusivuke hapo. Kwa hiyo mikopo ndio maendeleo, tutaendelea kukopa, lakini tuko very mindful kwamba lazima tuwe chini ya viwango hivyo ambavyo tumewekewa. Ucheleweshaji wa malipo kwa contractors na kusababisha riba. Hili nilipoingia tu kuwa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nilizungumza kuhusu hili, lakini it seems bado linaendelea. Watu wanachelewesha kwa makusudi, kwa makusudi, ili generate riba, alipe kwa riba, na mle kwenye riba na yeye ana cha kwake. Wawekezaji they are not interested na riba. Mkiwalipa au wale wakandarasi mkiwalipa kwa wakati, wanachukua pesa yao wanaendelea na kazi tu. Lakini makusudi mawizara mnachelewesha makusudi ili riba i accumulate, ukilipa riba uweze kunegotiate. Sasa makatibu wakuu, maafisa masuhuli, tutakabana koo kwenye hili. Haipendezi kila ripoti ya CAG kuna malipo ya riba. Imagine bilioni 418 riba unnecessarily. Malipo hayana tija. Hizi bilioni zingekwenda kwenye sekta gani? Tungezipeleka kwenye umeme, tungepeleka umeme kwa watu wangapi? Tunahangaika kutafuta pesa ya umeme, huku tunalipa malipo bila riba. Mijitu ipo tu, haina uzalendo, haijali, wana accumulate riba, wanalipa wapate na cha kwao. Kikupeleke wapi? Kikupeleke wapi? Utazikwa nacho? Kitakwenda kukuombea huko kwa Mungu hicho unachoiba. Basi tu akili ya mwanadamu ya ajabu ajabu. Kwa hiyo kwenye malipo ya riba, naomba wale mnaosimamia muwe wakali. Hakuna sababu ya kulipa riba. Na juzi juzi hapa nilisema contractors wadogo hawa wa ndani, sheria serikali inasema malipo yatafanywa ndani ya siku 90. Contractor anamaliza kazi, analeta certificate yake mapema, mdogo wa ndani anasubiri umlipe aendelee na kazi yake. Unachelewesha kwa sababu una lindo la siku 90. Asipofanya kazi unamgeukia, unaenda kusema umeshindwa kufanya kazi. Sijashindwa. Na tutaleaje makontrakta wa ndani tusipo walipa pesa zao haraka haraka? Lazima tulipe haraka haraka, iye nani ya siku 90 iondoke, walipwe. Kwa sababu kama una mradi ina maana pesa tayari unayo. Umetoa contract, pesa unayo. Unalipa ya kwanza na kuleta certificate, unamlipa ya pili ili aendelee na kazi yake. Sasa mnapowachelewesha contractors wadogo wadogo hawa, mawili yanatokea. Mzunguko wa fedha chini unakuwa mdogo, watu wanapiga kelele. Sababu ukimlipa contractor mdogo, na yeye huyu ndio anayekwenda Kariakoo, huyu ndio anayekwenda kununua bia, huyu ndio anakwenda kununua sijui saruji nini, mzunguko wa fedha unakuwepo. Lakini serikali mnabana na siku 90, huyu mnamweka na njaa, kazi inachelewa. Hii sio sawa. Naomba sana wasimamizi mulisimamie hili. Malipo bila kuomba risiti nilishalisemea. Kasoro katika utekelezaji wa miradi. Tuna wasimamizi wa miradi kila wizara, kila sekta ina wasimamizi wa miradi, lakini bado makasoro kadhaa yanatokea. Kuna kasoro zinazotokana na force account, zile zinatokea ad hocly, kwa sababu tunapotaka kujenga madarasa Novemba, Januari watoto waingie pale, ndio tunakwenda sasa force account, sijui nini, haya mwalimu mkuu simamia. Mwalimu mkuu hajui uzito wa tofali, hajui saruji kiasi gani kichanganywa, hajui chochote, lakini yeye ndo kapewa kusimamia. Unaona? Lakini kwa sababu mwalimu mkuu anasimamia, halmashauri kule they are not happy, walitaka wapewe wao wapate kuzichepusha pia. Kwa hiyo wanafanya vigingi, mwalimu huku ashindwe kazi yake, ubora wa kazi usiwe mzuri. Kwa hiyo huku nako tusimamieni vizuri. Sasa hiyo inatokea ad hoc pale kwenye miradi ambayo ina haraka, lakini kwenye miradi mikubwa, miradi inayojulikana imepangwa ya maendeleo, bado kuna matatizo. Hapana, nadhani wale mnaotusaidia kusimamia msimame. Hebu nanyi oneni uchungu na hii fedha ya serikali. Au kama upotevu huu ni benefits kwa wao wanaosimamia, basi iwe imetosha.
Wameshachukua ngapi? Hawajashiba tu. Lakini nadhani tumezubaa kwenye punitive measures. Hatuchukui hatua. Hatuchukui hatua kwenye adhabu. Ingekuwa tunachukua hatua yasingeendelea. Kwa hiyo majalada TAKUKURU, CAG we huna majalada lakini unampelekea DPP, naomba spidi iwe kali. Zikionekana hatua zinazochukuliwa za adhabu, labda mwendo huu utapungua. Wasitegemee rais nitatoka huku na mjeledi nende nikachape watu huko, ndio adhabu zenyewe. Hapana, adhabu za kisheria zimewekwa, fuateni sheria, chukueni hatua ili fedha hizi zisipotee. Kwa mfano manunuzi ya Kishikwambi 10 billion extra. Na hii si hapa tu, yaani mtindo, miradi yote, miradi yote engineering estimates zinakwenda kule juu unnecessarily. Unnecessarily. Kuna mradi hapa tumetengeneza ndege ambayo tunakaribia kuipokea, ndege ya cargo. Last installment ilikuwa tulipe 37 million, 37 million dollars. Invoice imekuja 86 million dollars. Unauliza mkataba ulisemaje? Hii imetokana na wapi? Oh, vifaa vimepanda bei vipi? Mkataba wetu ulisemaje? And yet aliyepokea na kuletea serikalini hii ilipo ndio invoice tumepokea. Stupid. Wewe ulipopokea umechukua hatua gani? Umeuliza nini? Umefanya nini? Hakuna mambo kama ukilitizama kwa undani. Hii ile ongezeko limeanzia huku ndani. Kuna watu wameongea huko. Sasa hatuwezi kwenda hivyo. Hatuwezi kwenda hivyo. Na nadhani hawa wanaopokea hizo invoice wakazileta kwa raha zao kabisa serikalini watupishe. Hawafai kuwa kwenye hizo position. Hawafai kuwa kwenye hizo position. Kama wanafaa angelifanyia kazi huko, akalihoji, akasema nililipokea hivi, nimelihoji, nimeambiwa hivi, lakini mimi bado naona tufanye hivi. Huyo unamuelewa. Lakini apokee kwa raha zake tu. Aenda serikalini, kuna hiyo invoice imekuja, vifaa vimeongezeka baada ya COVID. Pumbavu. Haiwezekani. Sasa haya yapo mengi. Yapo mengi, mawaziri tusaidieni huko. Tusaidieni, wasiwadanganye. Tusaidieni na makatibu wakuu. Over invoicing ziko nyingi sana. Kwa hiyo tunaomba tufanywe kazi. Kasoro za mikataba ndio hizo, over invoicing na mambo mengine. Mikataba mingine jamani. Mikataba hii ina aina zake. Unajua kabisa mkataba wa aina hii hauwezi kuwa na vifungu hivi vikawa ndani ya huo mkataba. Lakini unaukuta mkataba wa aina hiyo na kuna kifungu cha ajabu ajabu kimo ndani ya huo mkataba ambao hakipaswi kuwemo kwenye huo mkataba. Lakini imepita kote njia zote na mkataba ukaenda ukafanya kazi, na sasa waliofanya kazi wanadai ni kimkataba, ni kimkataba, kwenye mkataba ipo. Sasa unawapa watu wengine, hebu someni mkataba. Sema mkataba mama haukupaswa kuwa na vifungu hivi. Sasa namuuliza ilikuwaje vikaingia? Wanaangaliana machoni. Dhambi zetu sisi wenyewe. Sisi wenyewe tunaua nchi yetu. Sisi wenyewe. Unaruhusu vifungu vya ajabu vinaingia kwenye mikataba isiyopaswa. Kwa hiyo huko kwenye mikataba kutizameni vizuri. Mashirika ya umma yaliyopata hasara. Shasema mara kadhaa, CS upo, katibu mkuu kiongozi, mashirika haya yafanyiwe tathmini. Kufikia hapa tulipofika, kuna mashirika hayafai kuwepo, aidha yalishapitwa na wakati. Mashirika mengine hayajawahi kufanya kazi ikawa na positive impact. Unalisikia shirika toka mimi niko sekondari, kuna mashirika nayasikia na sina kigugumizi cha kusema. NDC kwa mfano. NDC kwa wale wa umri wangu, toka tunatumia Lifebuoy zinatoka nje na beti zetu national tunatengeneza hapa, sijui na kitu gani, NDC ilikuwa. Mimi niko sekondari mpaka leo niko kwenye kiti hiki, kuna NDC. Ukitafuta ripoti ya NDC lini wamefanya positive impact, utakuta labda ile awamu ya kwanza kule walipoundwa, lakini si ya pili, si ya tatu, si ya nne, si ya tano, si hii.
Lakini bado dude NDC lipo. Lipo. Kwa hiyo kuna wengi kama NDC. Kawaangalieni. Haya mashirika yanakula tu pesa kutoka serikalini, yenyewe hayaleti. Madhumuni ya kuundwa mashirika yakafanye biashara kwa niaba ya serikali, yalete fedha serikalini, hayaleti. Lakini kila mwaka bajeti ya mashirika iko hapo, wafanyakazi wa mashirika tunalipa, sijui magari ya mashirika yanatumia kosti serikalini, kila kitu. Lakini yenyewe hayachumi kuleta huko. Kama yanachuma yanafaidisha wengine huko, lakini sio serikali. Yafanyieni tathmini. Mashirika 300 na ngapi, sijui 200 na ngapi, ya nini? Yale ambayo yanafaa yawepo, hayafai yafutwe. Wafanyakazi watawekwa tu humo humo. Kwanza kunaombwa ajira kila siku. Kwa hiyo hao watakaotoka kwenye mashirika huko watawekwa humo, kuna maombo ajira kwengine. Kwa mashirika haya yaangaliwe. Yaangaliwe. Nimesema toka mwaka jana, huu mwaka wangu wa pili, sio? Mwaka jana nilisema na leo nasema tena. Mashirika haya yaangaliwe. Si kwa faida yangu, kwa faida ya nchi. Mikopo chechefu na yenyewe. Unajiuliza why mikopo chechefu? Hivi ingekuwa mabenki yetu hayo yanotoa mikopo ni banks za watu binafsi, kwenye rekodi zao kungekuwa na mikopo chechefu? Kusingekuwa. Wetu sisi wa serikali wanashindwa nini mpaka kunakuwa na mikopo chechefu? Kuna ushirikiano baina ya maafisa wa benki na hao wanaoenda kukopa, wana collide. Andika, nitakupitishia, ukipata changu hiki chako hiki. Hailipiki. Tunasema hapa mikopo chechefu. Kuna mtu mfanya biashara kakopa benki zetu 6 sijui 5, mabilioni kila benki. Kachukua pesa yetu kaitoa nje na yeye kaondoka. Leo tunasema restructuring, mikopo chechefu, manake restructuring. Mlipompa huyu dhamana alizoweka zote feki. Zote feki. Kama si ushirikiano kitu gani? Lakini watu wanazunguka, tunawatizama. Tunawatizama. Wapo na wanajua walichokifanya. Lakini kwenye makaratasi kila mwaka mikopo chechefu. Mikopo chechefu. Hii itachechemea mpaka tujirekebishe. Na tunapochechemea na mikopo na nchi inachechemea. Lazima tujirekebishe. TTCL na biashara ya simu. Frankly speaking, wameshindwa. Waendeshe lile linalowezekana. Washike mkongo ili wamonita wenzao. Wao wakijiingiza kwenye sekta ya simu, mkongo wa kwao ni kwanza kunakuwa hakuna fair ground. Kwa hiyo TTCL hebu tuitizameni vizuri. Hivi kweli wanaweza kuendelea na biashara ya simu hawa watu? Wafanye maeneo mengine, yapo mengi tu ambao wangeweza kuyafanya kwa ufanisi, na wao wasimamie makampuni ya simu. Wayasimamie, lakini sio wao kujiingiza kwenye simu. Kwa hiyo ni maelekezo ambayo tumeyatoa, sijui kwa nini kuna kitu gani. Aya. Urasimu katika manunuzi na sheria za manunuzi. Hili nalo nilishalitolea maelekezo. Tuziangazieni sheria zetu za manunuzi na hata zile taasisi tulizoziweka kusimamia manunuzi tuziangalieni. Kwa development tunayokwenda nayo leo, marekebisho gani yanatakiwa ili haya yanayoonekana yaondoke. Mengine ni kurekebisha mifumo tu, mifumo yetu hiyo ili yaondoke. Mapungufu katika mifumo ya bima ya afya. Hapa naishiwa maneno kabisa. Nadhani nilitafutie forum yake peke yake. Forum yake peke yake kwenye bima ya afya. Ni tatizo kubwa kubwa sana. Na tusipokwenda nalo vizuri tutashindwa kutoa huduma za afya kwa watu wetu, Pamoja na kwamba tumejenga vituo vingi vya afya, tumenunua mashine mingi, vifaa tiba vya afya, watu wapo, lakini kwa kutokuwa na mpangilio mzuri wa kuchangia sekta ya afya tunaweza tukashindwa kutoa huduma. Kwa hiyo hili nitalitafutia forum ya pekee yake. Utendaji wa mifuko ya hifadhi. Huku nako ni shida, lakini tumejitahidi kuwapa pumzi, sasa wanapumua. Sasa tufuatilie ule upumuaji uendelee kupumua zaidi. Mengine ni ya kwao, mengine ni yetu kwa jumla, ya serikali kwa jumla. Kuna fedha nyingi imeingia kwenye miradi ambayo miradi haikuendelea, haikuonesha tija, lakini kuna miradi ambayo wameingia, visibility studies haziko vizuri, lakini wameivaa. Wanarudi sasa wanasema tumetumia pesa za wafanyakazi this much, huu mradi hauko vizuri, visibility study inaonyesha mradi ni mkubwa kuliko uwezo wetu. Sasa unawauliza mlipoingia ilikuwa nini? Hii visibility study haikuwepo? Didn't you see kwamba mradi ni mkubwa na mkaingiza pesa za wafanyakazi? Na kuna miradi kadhaa ya aina hiyo. Kisema sijui kiwanda cha ngozi huko, Mkulazi sukari, sijui dege, sijui wapi, hivyo hivyo. Sasa tumejaribu kuwapa pumzi, I hope watakwenda vizuri. Serikali lazima tuibebe, tuende nayo ili wafanyakazi wasikatwe haki zao. Kwa hiyo pande huo nao mapungufu katika miradi nimelizungumza, mikataba na uhalisia katika utekelezaji, kwenye ucheleweshaji. Miradi hii hasa mikubwa tuliingia mikataba wakati tunawapa contractors, lakini imefika pahali ukisoma mikataba tulioingia nayo haitekelezeki. Kwa hiyo inabidi mkae kitako, muangalie njia nyingine za kurekebisha utekelezaji huo, na ndio hizi delays zinazotokea. Inabidi mkae, hiki bado hakijafanywa as per contract, kitafanywa lini? Lazima kina muda kifanywe, hiki bado, hiki ili mradi utimie lazima kuwe na hiki, sijui transmission haijaanza, sijui hivyo. Kwa imebidi tukae tu review na tusogeze muda wa kukamilika kwa miradi, hasa ule wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo mikataba nayo wakati tunaingia kwenye makubaliano na makontrakta na wajenzi, lazima tuwe makini na mikataba. Hili linatuamsha kuwa makini na mikataba. Ukiangalia discrepancies za ule mradi ni nyingi nyingi ambazo kwenye mikataba zipo lakini hazikutekelezeka au hazitekelezeki. Kwa imebidi turekebishe na miradi ichelewe, lakini bora ikamilike kwa ubora wake unaotakiwa kuliko tuharakishe kukamilisha isikamilike kwa ubora. Kwa ubora ichelewe, wanasema better late than never. Limradi lile la mabilioni ya fedha ukiliharakisha likamilike tu ili umit ule muda uliowekwa, likija likibomoka huko likivoroha, mimi sina cha kuambia wananchi. Kwa hiyo bora nichelewe kuukamilisha, lakini ukikamilika huo umekamilika vizuri. Kwa hiyo kwenye ucheleweshaji kuna hiyo mifumo ya TEHAMA pamoja na sifa tuliopewa, lakini bado twendeni tukarekebishe mifumo ya TEHAMA. Kasoro zimetolewa hapa, kila mmoja akaangalie mfumo wake na turekebishe madhaifu katika mikakati ya TEHAMA. Mapungufu mfuko wa wanawake na vijana, 10% za halmashauri. Tunaambiwa bilioni 88 imekwenda, haijakusanywa na haikusanyiki. Bilioni 88.
Na hii ni kwa sababu kwanza amesema CAG, vikundi vinavyopewa ni hewa. Uadilifu kwa madiwani hakuna. Hakuna. Lakini pili, hata vile vikundi viliopo vinajua tumepewa na diwani wetu on political grounds, ni political fund ya madiwani. Kwa hiyo hawaoni haja ya kurudisha hizo fedha. Waliopewa kwa misingi kwamba tumewapa, huu ni mkopo na lazima mrudishe, ndio hao kidogo ambao wanarudisha. Kwa hiyo huku nako kunataka marekebisho makubwa. Approach hii tunayoichukua kupitia halmashauri haitafanya kazi siku zote. Tutatoa fedha, hii fedha haitarudi. Approach sahihi ninayoiona hapa ni kuingiza mfumo wa kibenki. Hii fedha ikusanywe, kila halmashauri ipigiwe hesabu yake kwa mwaka huo, 10% yake ni kiasi kadhaa, ipeleke kwenye benki tutakayokubaliana huko baadaye, baada ya kubadilisha mfumo. Ikakae kama collateral money. Vijana, wanawake wenye ulemavu wakachukue pesa benki. Sababu benki utarudisha, ukitaka utarudisha, utaki utarudisha. Hukufanya project, utakwenda kuuza bangili zako, lakini utarudisha benki. Utaenda kuuza mbuzi, lakini utarudisha benki. Sasa hii pesa ikiingizwa kwenye mfumo wa kibenki, hawa wanaochukua watalipa. Lakini pia tutaondosha ile discretion ya madiwani kufanya wanavyotaka. Pesa yote hii ambayo imetoka bilioni 88, kama ni vituo vya afya vingapi imekwenda, imepotea. Sadaka madiwani wametoa kwa watu wao, kwa wapiga kura. Hii pesa bajeti ya mwakani iundiwe mfumo mpya. Iundiwe mfumo mpya. Miradi ya halmashauri, mfumo imara wa udhibiti wa ndani unaohakikisha kazi zinazokamilika zimepimwa na kuthibitisha kabla malipo kufanywa. Kwa kuwa kuna swala la political decisions versus feasibility studies. Wakati mwingine huko halmashauri huko, kama mradi umefanywa feasibility study inaonekana kabisa ni negative, political decisions zinakwenda kufanyika vingine. Au kama mradi ulikuwa ujengwe point A, anakuja tu mbunge nani, mwenyekiti wa halmashauri na kundi lake, anasema usijengwe point A ambako feasibility study ndio imesema, uende ukajengwe point B. Point B ukaenda ukijengwa, ukikamilika, hauna matumizi. Hauna matumizi mradi. So hayo yote TAMISEMI ni ya kuyatizama. Mheshimiwa Waziri, nilikwambia jana wewe na katibu wako mpaka mtoe kilo 50 hapa ili TAMISEMI inyooke. Na mzitoki kweli kweli ili TAMISEMI inyooke. Aha. Udhibiti wa malipo yanayofanywa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, hiyo nimesema inanifanya sina maneno, nitaitafutia nani yake makusudi. Kuna pendekezo la kuunda kamati ikaangalie sekta ya taasisi za haki jinai na haki nyingine za watu. Tayari kamati imeshaundwa, tusubiri ripoti, na nadhani ripoti yako itakuwa input nzuri kwao, hasa kwenye hii pre-bargaining itakuwa input nzuri kwao. Kamati imeshaundwa, iko huko inaendelea na kazi. Ukaguzi maalum, fedha za TANAPA. Waziri wa Maliasili hayupo? Hayupo. Huko fedha ni mali za wakuu wa vitengo, na ile observation ya bodi iko sahihi kabisa. Nadhani tuunde bodi ambazo zina sifa za kufanya kazi katika hayo maeneo, na si tu bodi ambazo okay, upande wetu wa kisiasa kuna wenye viti wa bodi tunawaweka kisiasa, lakini tunawaweka with special mission, hatupeleki tu. Kwa mfano upande wa TANAPA na nani na nani, kuna aina ya watu ndo tunapeleka huko.
Unfortunately, wale ndio wanatusaidia kutupa taarifa ya ubadhirifu unaofanyika huko, uhatarishaji wa usalama unaofanyika huko. Wale ndio wanatusaidia kutupa taarifa kuliko hata wenyewe wenye vitengo. Kwa hiyo huku nako kukatizamwe vizuri. Lakini pia TANAPA hawa walipata pesa za Uviko, wamefanya nini sijui, na zenyewe CAG kazitizame zimefanya nini pesa za Uviko ndani ya TANAPA. Tuliwapa kurekebisha mambo ili COVID itakapomalizika, watalii wakija, Royal Tour akifanya kazi, vitu viwe vimenyooka. Sasa katizame kweli vimenyooka, hiyo pesa matumizi yake yako wapi? Kwa hiyo huko nako kuna kazi ya kufanya. Kwa ujumla, ndugu zangu mlioko hapa na mnaonisikiliza, tuna kazi ya kufanya ili kufanya rasilimali za nchi hii zitumike vile inavyopaswa. Mimi naamini tukijitahidi kwa kiasi kikubwa tunaweza kuondoa hii hali iliyopo, lakini ni kutumia mifumo na kuweka nidhamu ndipo tunaweza kufikia huko. Tukilegalega kwenye nidhamu na hatusimamii nidhamu kwa sababu sisi wenyewe ni beneficiaries. Ingekuwa hatu benefit na hayo mambo, tungesimama tukawasimamia wenzetu. Ni kwa sababu tuna benefit. Why? Kwa sababu ukija mfumo hapati kutia mkono. Asipotia mkono wote utapata cha kwako saa ngapi? Ile syndication inayoanza wizarani mpaka kule chini itafanya kazi saa ngapi? Kwa hiyo niwaombe sana, nchi hii kama tutasimamia rasilimali zetu, huko mbele tutapunguza kiasi kikubwa shughuli za mikopo, kikubwa sana. Tutakopa when it is necessary, tutakopa kwenye flagship programs, miradi mikubwa ile ya kitaifa tutakopa, lakini mambo mengi mengine humu ndani tunaweza tukafanya wenyewe. Twendeni tukasimamieni rasilimali, ukusanyaji na matumizi yake. Baada ya kusema hayo, niwapongeze tena taasisi mbili, niwaombe msichoke, nendeni katufanyieni kazi kama tulivyowakabidhi na mtuletee taarifa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Shukuru sana, ripoti tumezipokea, nami nitazipeleka bungeni mapema sana na wenyewe wakazifanyie kazi, na serikali mchangamke sasa kwenye kujibu zile hoja ambazo zimeonekana. Sababu hoja nyingine ni kwa sababu watu wenu hawatoi records zilizopo tu au kuto kuweka records tu, lakini zikitafutwa zikiwepo hoja nyingi zinapungua. Kwa kasimamieni hoja zijibiwe na taarifa inakwenda bungeni. Kule bunge litakapokuwa linajadili, muwe tayari mmeshajibu zile hoja ili muweze kusimama na kujibu. Wabunge hawa wanachokiangalia ni hiki. Kwa upande wa serikali hawajui kama zimefanyiwa kazi au bado, lakini wakiziraise kule, ukisimama ukisema tumezifanyia kazi, hizo hoja zinakuwa hazipo. Na msipojibu public, watu wananchi wanachukua anachosema mbunge. Kwa hiyo niwaombe sana zikafanywe kazi. Asanteni sana.